Wana karibu na kwa jina naitwa Jebson Paul. Leo nataka tupate historia kidogo au historia kwa ufupi, lakini ambayo inahusiana na kuhusu na Valentine. Kama tunavyojua kipindi cha Valentine watu wamekuwa wakisherehekea wachumba wakifanyeje, lakini hawajui historia yake au ni kwa nini ikaitwa hivyo au ni kwa nini huwa ni siku hiyo. Yani tunaweza tukasema ni waga ni tarehe 14 mwezi Februari, lakini kuna watu kila waga ni kila mwaka, lakini kuna watu ambao hawajui kwamba ni kwa nini waga inakuwa vile na hawaelewi kwa nini hivi na hivi. Sasa leo nataka nikupe historia fupi kuhusiana na Valentine. Valentine ni sikukuu ambayo inaadhimishwa tarehe 14 Februari kila mwaka. Historia yake imeanzia kutoka karne ya tatu kabisa. Ilianzia karne ya tatu huko mji wa Roma au Montelni, ambapo alikuwepo padri na askofu aliyekuwa anaitwa Sir Valentinus au Valentinus, au ukiweka kwa Kiswahili inakuwa Valentino. Kwa wale wanaelewa inakuwa Valentino. Sasa alikuwa huyo Sir Valentino alikuwa anaheshimiwa kama mtakatifu Valentinus, yani Valentinus. Sasa kwa kipindi hicho, au unaweza ukasema tuseme kama Kaisari au rais au mfalme kipindi hicho, naweza nikasema nataka kumaanisha kwamba yani mfalme yani kwa kipindi hicho, wakati huo ambapo alikuwa anaitwa mfalme alikuwa anaitwa Claudius wa pili. Yeye alikuwa anasema kwamba ili askari aweze kumudu, yani aweze kumudu katika wanajeshi wake ni lazima awe, ili askari aweze kumudu katika mambo ya uongozi au mambo ya katika kazi yake ya askari, yani hatakiwi awe na mchumba au awe na mke. Ndiyo ambayo ilikuwa inasemekana hivyo kwamba ili askari aweze kumudu kazi za kianajeshi hahitaji kuwa na mke. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya kiaskari, asiwe na mke, asiwe na mchepuko, asiwe na mke na vitu kama hivyo. Sasa huyu Sir Valentinus akaona kwamba askari ambaye hajaoa ndiye ambaye aliyekuwa anatakiwa awe askari. Sasa Sir Valentinus, hapa ndipo tunakwenda kuona Sir Valentinus alikuwa ni kiongozi wa dini wakati huo, lakini aliona jambo hili halijakaa vizuri. Akaamua sasa kuwa anafungisha ndoa kisirisiri, yani kwamba wale maaskari ambao wanakuwa wanawachumba, wale maaskari ambao wanakuwa wanawachumba ila kisirisiri, anakuwa anawafungisha ndoa kisirisiri, yani bila serikali ya uongozi wa Claudius wa pili kufahamu. Kwa vile yeye tunajua alikuwa ni kiongozi wa dini, kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo bila kufahamu, alikuwa anafungisha ndoa watu namna hiyo hapo.
Unaona hapo akawa anafungisha hizo Aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza kwa binti
Akawa anafungisha hizo ndoa kisiri. Sasa aliandika barua za salamu ya kwanza kwa binti ambaye tutamwongelea hapa Sir Valentinus, ambapo aliandika barua ya kwanza kwa binti
Inasadikika kwamba alikuwa ni mchumba wake,
aliyekuwa inasadikia kwamba ni mchumba wake, lakini ile barua mwishoni kabisa akamalizia kwa maneno kwamba wako Valentine.
barua mwishoni maneno wako Valentine, maana wake baadaye ni kwamba
Kuanzia pale ilivyoelekea
yake yake yote
pale ile barua ilijulikana kwa sababu iliandikwa kwa siri na ikatumiwa kwa siri, lakini ilikuja ikajulikana hiyo barua. Lakini baada ya hapo yule mfalme aliweza kumfunga Sir Valentinus, akamfunga. Lakini Sir Valentinus alipokuwa jela aliendelea kutuma ile barua, aliendelea kuituma, alituma nyingine barua yani ya kisiri.
Sidhani sana kwamba ni kweli au si kweli, lakini ipo kabisa kwa wengine hivyo. Lakini mwisho wa barua ile
Na hiyo barua tena nyingine aliyotuma mwisho wa siku, na hiyo barua aliyomalizia na yenyewe akaandika wako Valentinus, yani ule mwisho wa Valentine, yani mwisho wa barua akaandika wako Sir Valentinus.
Maneno kutoka kwa Valentinus wako. Kuanzia hapo ikawa
So kupelekea hapo ilipelekea watu waweze kuona kwamba hicho kitu, kwa sababu zile barua kama tunavyojua barua lazima ipite kwa maaskari waweze kuiona na kuikagua. Sasa hicho kitendo kiliwapelekea watu waamini kwamba na kuona kwamba hivi na hivi tuweze kuita Valentines. Hiyo ni historia fupi ambayo nimekupa. So thanks for listening me. Muda mwingine tupo pamoja sana. Usisahau kusubscribe.